Kutoka Mbeya turejee jijini Dar es Salaam ambapo tunaarifiwa kwamba maafisa elimu 12 kutoka katika kata za jijini Dar es Salaam wamefutwa kazi baada ya kushindwa kutimiza wajibu wao wa kikazi pamoja na kushindwa kutoa maelezo ya kuridhisha ya posho ya shilingi 250,000 mbali ya mshahara katika ufuatiliaji wa taaluma katika kata zao. Taarifa ya Hamisi Suleiman inafafanua zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewafuta kazi maafisa hao wa elimu kata wakati akizungumza na walimu wakuu wa shule za msingi, sekondari, maafisa elimu kata pamoja na makatibu tawala wa wilaya jijini humo katika kuangalia changamoto zilizosababisha mkoa kufanya vibaya katika mitihani ya darasa la saba na sekondari mwaka huu. Aidha, Makonda ameagiza kuondolewa kwa baa, kumbi za starehe pamoja na nyumba za wageni zilizopo jirani na shule pamoja na kuvunjwa kwa nyumba au mabanda yaliyojengwa ndani ya eneo la shule sambamba na kuagiza upimaji mipaka ya shule katika kipindi cha siku 20.
Wakuu wangu wa shule zote naelekeza kuanzia sasa hivi ndani ya siku 20 sitaki kusikia bar au guest house iko kwenye eneo la shule. Baa zote zilizoko kwenye maeneo ya shule na guest house zote zilizoko kwenye maeneo ya shule baada ya siku 20 zianze kubomolewa. Maeneo ya shule yabaki kuwa ya shule. Wakurugenzi mpo na wawakilishi wa wakurugenzi, maeneo yote ya shule ambayo hayajapimwa yaanze kupimwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8.
Awali, baadhi ya walimu wakuu waliozungumza katika mkutano huo walimweleza mkuu wa mkoa kuwa anguko la wanafunzi kielimu katika mkoa wa Dar es Salaam limechangiwa na walimu kukosa vitendea kazi, makazi bora, vitabu, lakini pia utoro kwa wanafunzi.
Shule ya msingi Urafiki, hata stafu walimu wakuu walimu wa shule pale stafu hawana ofisi nao pia. Ofisi tumeamua tu darasa moja tumelibadilisha kuwa ofisi. Kwa hiyo haya matatizo, hizi changamoto nazo pia zinawafanya walimu wasiwe katika mazingira mazuri ya kiutendaji wa kazi.
Kwa kipindi hiki ambacho tuko na rais wetu John Pombe Magufuli, swala la nyumba za walimu ziangaliwe ili walimu wakae karibu, miundombinu iboreshwe, shule ziwekwe umeme, ili hata ikiwezekana kipindi kama hiki cha darasa la saba wale walimu ambao wana ile morality ya kufanya kazi waweze kuwasha umeme na kuweza kuwasaidia wanafunzi ili tupate taaluma ambayo ni bora.
Naamini ni mwanzo mpya na matunda tutayaona. Lakini jambo moja kwa watumishi wenzangu, swala zima la uwajibikaji ndiyo misingi ya maendeleo yoyote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.